Huyo anasema tunamuua, hamtaweza kumuua Samia. Samia anashinda uchaguzi na yupo mpaka anamaliza urais.
Ongee kwamba nyie manabii kwa sehemu kubwa ndio mnaohusika sana kuwapoteza wafalme, ndio mnaohusika kuwapoteza watawala wa nchi. Kwa sababu gani? Ni moja ya watu ambao hamuwaonyi mabaya yao, mnawasifia tu, hata kama hawafanyi vizuri, lakini nyie kwa kuwa mna hila ndani yenu hamuwaonyi, hamuwakemei mabaya yao. Lakini kikweli nabii wa Biblia hii alipotokea kwenye Biblia, akina Elia, akina Yeremia walikemea, waliwaonya watawala, na hata maandiko yanasema kwamba amkemeaye mwenzake atapata kibali.
Rais Samia anashinda uchaguzi, na kama ananisikia asiwe na pressure. Hata kama hapendwi atashinda uchaguzi kwa 75%.
Ongea upuzi, unaongea upuzi. Wewe ni nani? Wewe ni nani unaongea upuzi kama huu? Ufahamu yuko Mungu aliye juu, yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu ambaye anaiangalia nchi hii ya Tanzania. Nyie vijana endeleeni tu kubwatuka, endeleeni tu kunyea midomoni. Niwaambia kwamba mtakuja mnywe maji kwenye kalai. Iko siku Mungu ataikumbuka nchi hii. Nyie vijana ambao kwa sehemu kubwa mpo kwa ajili ya masilahi ya kishetani, mpo kwa ajili ya tumbo yenu. Niwaambia kwamba nchi hii, Afrika, Tanzania hii, aishivyo Jehova Mungu ana mpango mkubwa wa taifa hili, wa nchi hii. Ndio maana hata kama mtokee vijana wahuni kama nyie ambao mtakuwa mnazipush mamlaka ambazo kimsingi hazienendi katika haki inavyotakiwa, kwamba mnasimama nyuma ya kusifia mamlaka, mnasifia kila kitu. Lakini fahamu pamoja na hayo, hamjaanza nyinyi ambao mlisimama nyuma ya watawala na kuwasifu kwa kila kitu. Lakini Mungu ana agano na nchi hii, hilo ufahamu, hilo ufahamu na upuuzi wa maneno ambayo umeongea hapa. Wewe sio Mungu, fahamu nchi hii ina agano na Mungu.
Wapinzani kushinda uchaguzi haujafika bado. Kwa wewe unayeuliza juu ya swala la Tundu Lissu, nilisema hivi, nilisema ninaona uchaguzi Tanzania unafanyika. Au anasema Samia atashinda lakini atafia kwenye kiti. Uongo. Samia mpaka anaondoka madarakani hafi. Akifa Samia mimi naacha huduma. Ona, Tanzania haina nabii kama mimi. Na mnalijua hiyo. Hii East Africa nzima haiwezi kuwa na nabii anayefanana na mimi. Tanzania Rais Samia anashinda uchaguzi, na kama ananisikia asiwe na pressure. Hata kama hapendwi atashinda uchaguzi kwa 75% na hata fia madarakani. Hafi akiwa Ikulu. Huyo anasema tunamuua, hamtaweza kumuua Samia. Samia anashinda uchaguzi na yupo mpaka anamaliza urais.
Sasa sikia maneno kwa upuuzi ambao umeongea na kujibu kwa maandiko tu, kwa maandiko tu kwa namna fulani. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Anasema kwamba hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Rais Samia hafi, hafi, hafi sasa hafi. Mimi nimesema mimi ni nabii Afrika yote hii. Ni kweli manabii wa uhuni, matapeli, majambazi, wenye roho mbaya, wachafu wa dhamiri na mioyo wapo wengi. Na wewe kweli katika moja mtu ambaye umeharibika kiboko ya wachawi, wewe ndio moja ya manabii wa uhuni walioharibika. Moja manabii wa uhuni walioharibika, yani wewe ndio unayeongoza. Au kweli siwezi kukataa. Yani kama ni moja ya manabii ambao wameharibika, wa kwanza ni wewe. Lakini kwa habari ya manabii wa Mungu ambao wao wa Biblia hii, wao walikuwa wanaona mabaya kwenye jamii, wao walikuwa wanakemea wafalme ambao walikuwa hawafanyi vizuri. Yani wao, yani kama ni mfalme anafanya vibaya, hata umtabirie mema vipi, hata umwambie mema vipi, fahamu ataumia tu. Yuko mfalme ambaye katika Biblia hii alienda kula nyasi miaka 7 kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya ukaidi aliyokuwa nao. Alienda kula nyasi miaka 7 mapolini kule. Fahamu hiyo kwa Mungu aliye juu. Upumbavu na ujinga ambao mtu ataufanya, dhambi, uovu, ukatili, hata kama umsifie vipi, fahamu yuko Mungu, yuko Mungu. Sasa nisiongee sana, hata useme tutashinda, hakuna wa kumuondoa rais, hakuna mtu Mungu. Kinachomuua mtu, kinachomfanya mtu aingie kwenye mabaya, kwenye mauti, ni dhambi yake, ni uovu, ni uovu tu. Alimado mtu anafanya uovu, awe rais, awe mtawala yoyote, awe yani mtu yoyote, alimadamu anafanya uovu, wewe hata umtabirie mema vipi, fahamu mtu huyo ataumia tu. Kinachomfanya mtu aanguke, aidha ni ufalme uanguke au ni mfalme aanguke, afe, aumie, ni mabaya ambayo atayafanya bila kutubu, bila kumwelekea Mungu kwa njia ya matendo yake. Sikia hii Isaya 65 mstari wa ngapi hapa, wa 20.
Sasa kwamba hata kuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaniwa. Yaani hata kama mfalme rais ataishi mbele siku nyingi, hawezi, lazima atashinda sawa, lakini kama ni mwovu amelaniwa. Hata umbariki vipi, amelaniwa. Mtu mwenye dhambi amelaniwa. Hata nabii mhuni, nabii uchwala kama wewe, hata umwambie vipi atafanikiwa, atashinda. Lakini ndio anaweza akashinda, ndio sababu nchi hii ni yao. Sababu kubwa najua ni kwamba nyie ndio mmeshika kisu. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kuongea, sababu wao ndio wanaweza kaamua kwamba mambo yaende hivi, lakini kikweli Mungu yuko, Mungu anayetawala juu ya ufalme wa wanadamu. Yeye hufanya mambo yote kwa makusudi yake. Nami najua nchi hii ya Tanzania Mungu ataikumbuka. Justice is coming in Tanzanian. Ukombozi utatokea Tanzania. Mungu atalikumbuka taifa hili. Hata kama manabii wahuni, manabii uchwara kama nyie, muungane kuzipongeza mamlaka, muungane kusema kwamba mambo yako sawa, kuna amani. Lakini kiukweli sivyo kwamba hapana amani. Machafuko kama haya yaliyopo, nyie mnaona amani, nyie mnaona amani sababu ni manabii ambao mnatafuta ulaji, mnatafuta sifa ya kupendwa na watu, yani kupata ulaji mpunga fulani. Lakini imeandikwa kwamba itakufaidia nini upate ulimwengu wote halafu ikawe hasara kwa nafsi yako. Fahamu Matendo 12 hapa, Matendo 12, Matendo 12 mstari wa 20. Sasa kwamba naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya wanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Niongee kwamba nyie manabii kwa sehemu kubwa ndio mnaohusika sana kuwapoteza wafalme, ndio mnaohusika kuwapoteza watawala wa nchi. Kwa sababu gani? Ni moja watu ambao hamuwaonyi mabaya yao, mnawasifia tu hata kama hawafanyi vizuri, lakini nyie kwa kuwa mna hila ndani yenu hamuwaonyi, hamuwakemei mabaya yao. Lakini kikweli nabii wa Biblia hii alipo kwenye Biblia, akina Elia, akina Yeremia walikemea, waliwaonya watawala, na hata maandiko yanasema kwamba amkemeaye mwenzake atapata kibali. Piga kelele, adumue kutenda dhambi mkemee. Ila kwa sababu manabii wahuni kama nyie uchwala ndio mnaopelekea nchi ianguke au watawala wapotee, maana mna hamuongei, hamuwashauri, hamuwakemei dhidi ya maamuzi mabaya wanaweza kuwa nayo. Kwa hiyo hata hapo naona huyu Herode huyu alianza kusifiwa na watu kama huyu ni Mungu huyu, yani alivyoongea upako, yani alivyofanya maajabu, ni Mungu huyu. Hasa naye akatutumuka hivi, akapandisha mabega. Mungu akasema, wewe unijui, niko Mungu niliye juu ya mamlaka zote za ufalme wa dunia hii. Mungu akamuondoa. Wewe nani uongee maneno haya? Fahamu yuko Mungu. Acha niishie hapa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa haki yuaja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Maranatha. Amen.